Shoga yangu. Haya, kama yule mdogo wako ana mwanaume na ujui yupo wapi. Ah, na wewe lini utamleta mpenzi wako hapo nyumbani?
Du, umama vipi? Yaani hata simuili kavurugwa. Sasa zake mapanga wanakata kijijini miti huko. Yeye huko mjini na mapanga anaenda kukuta miti gani ya kwenda kukata? Jamani, afu mama mwenye mtoto wake mambo ya kufanya mwanawe, sio yeye mtu mzima. Kweli tembeeni muone.
Yaani wewe dada aliyekwambia mimi nina mwanaume na mimi sina hata mwanaume mwenzangu. Sina hata mwanaume na nikiwa naye utamuona tu, mimi siwezi hata kujificha. Leo kwa saizi bado mwenzangu, niache kwanza.
Wewe hujakuwa.
Hata ungoe sijakuwa.
Kwa au mdogo wako wewe bado.
Kabare mapema yupo huko kwa bwana.
Akabidi kijinsia. Kijinsia. Wewe naye umekuwa msiri.
Sio mzuri, yaani mimi sina mwanaume mwenzangu.
Mwenzangu ukapata danga, ukapata huyu naye sina kiteja. Anazungua zungua. Wewe wako naye kampata.
Bado haijashindikana na mwanaume.
Au wewe ukapata kiteja na wewe ukapata sawa.
Kazi yake.
Ndio pata.
Oya, nyinyi mnaitwa nani? Nyi vyura nini? Tokeni basi nje kama vipi ha? Safi tu. Oya nyie, nyi viazi nini? Msende mambo yenu ya ajabu ajabu, mambo ya kishamba, mambo ya njolele nini au sio? Nyi kama wanawake kweli tokeni basi hapa. Mtoto wenu chura, kamuelewa mwanangu kiteja nini nini babu? Mnataka kuleta mambo ya ajabu ajabu. Nyi viazi nini? Sijui tunabua vipi? Elimu mnakimbia nyi vipi? Chura wenu mwenyewe kamuelewa msamboi wangu kiteja. Je, vipi mnataka kuletea mambo ajabu ajabu? Oya, mnatamba, mnakuja kule mtaani mnanitambia nini au sio? Kama nyinyi watu kweli sogeeni basi hapa. Tucheze hapa. Nyinyi wanawake njoeni hapa basi. Oya, eti mnakuja kwangu mnakuja kunitambia mtaani kwangu. Oya. Oya. Ni vipi mnataka kuleta mambo ya shamba? Msije mambo ya ajabu. Oya. Msije mambo ya ajabu yani kama vipi hapo mnakimbia nini? Ni vipi kwani nyinyi? Oya, nitawachinja. Tamuua mtu yani. Oya, niweke mambo yenu kabisa.
Mama mkwe wake mdogo wako.
Yaani mdogo wako wewe ndo mkwe.
Sio mdogo wako, yaani mdogo wako wewe yule pale ndo mama mkwe wake.
Kwa hiyo mwanamke makubwa. Yule mwanamke mwanaume.
Yaani yule sio mwanamke mwanaume, yaani yule ni mama mkwe wake mdogo wako wewe.
Mwenzangu hapo yangu ameakanyaga. Kwa hiyo mwanamke huyu makubwa.
Sasa unataka uongee na mdogo wako. Mimi haya mambo siyawezi kupigishana makelele kutoa watu wana mbio siwezi.
Ndio nani yule?
Anaitwa Mama Kiteja.
Kwa hiyo Mama Kiteja kweli. Nimeamini. Kama sio kuvuta bange yule anakunywa gongo. Mwana nifungue kwa sababu bwana tena akarudi tena hapa bure. Nifungulie mwenzangu, nifungulie. Fungua na tena karudi. Mwenzangu anataka uniue.
Moyo kajawa simanzi na mawazo, hapo ndipo.
Tumwa.
Leo mama Kiteja huyu nitamkomesha kwa sababu kazoea. Yaani leo nitakaofanya leo hatokaa kajuta. Leo atajua kwamba watoto wanachezaje. Mama Kiteja kazoea sana huyu kuchezea watoto wadogo, kuona kila mtoto anamuweza. Yaani leo mama Kiteja leo, yaani kila siku anasema yeye, usafi anajua yeye, chumba kama yake. Yaani huyu mama Kiteja leo. Wewe leo nimekukomesha leo. Kila siku wewe, kila siku. Yaani leo ndio mwisho wako na kukomesha wewe, baba wewe. Kiko wapi? Kiko wapi? Kila siku wewe hujui kama ngoma ya watoto wachezi wakubwa. Kiko wapi? Kila siku wewe, kila mtu aseme wewe, nyumba kama yako. Nakuchezea kama vile nimekuzaa.
Mchana unajiona mtu wewe? Sicheze na watoto ambao hauwajui waliotoka Morogoro wewe. Kumbe mzuri ukiwa umelala hivi wewe. Mchana unajichamba sana wewe, nyumba nyumba nyumba. Kumbe una chochote, mweupe tu wewe hapa. Maneno mengi.
Hivi wewe dogo, sikia kwanza. Mimi nimekuita hapa kwanza, sawa? Hivi wale kumbi kumbi wenzio wale, mbona siwaoni siku hizi afu nakuona wewe peke yako? Wameenda wapi?
Mwenzangu yule wa kiume akachukua na familia yao. Unaona bwana. Na yule wa kike yule kipindi kopo alisikia vibaya pale, kipindi anaumwa pale. Kwa hiyo alienda kwao kujiangalia afya yake. Mmoja akajua matatizo yake.
Matatizo yake, matatizo gani?
Ah, unajua mtoto wa kike yule, huyu mtoto wa kike. Kwa hiyo unaenda matatizo yake mbalimbali yanayomsumbua.
Kwa mimi mwenye nyumba ndani alafu sielewi matatizo yake na matatizo gani. Kwa mimi mwenye nyumba kwa nini msiniambie matatizo yake? Tayari mmeshamtia mimba, si ndio? Na nilisema siku ile huyu mimba ndo inafuata. Ah, basi sawa, hiyo ni vizuri. Au mwenzio kaenda kuoa yule?
Hamna hajaenda kuoa. Mimi sio sikwambia pale kitu tunatukuta pale na yule mwenzetu na mtu wa kike kipindi kutoka chuoni msio kukoga pale. Alikuwa anajisikia vibaya. Sasa mwenzetu kuja pale tukalipia pale, unaona bwana. Tunaongea maneno yake huku tumeelewa. Sasa hata hatuoni hatuna hata kukwambia, tumeshinda kukwambia sababu tunakuogopa. Hapo kitu mtu wenyewe una jazba na wale weza wako wanaokushawishi pale. Kwa hiyo tuogopa hata kukwambia mwanangu maneno kama yale, alafu ulikuwa umelewa. Unaona? Kwa hiyo tumeshinda kukwambia. Sasa tunavyokuogopa hivyo, unatisha kweli mama yetu. Maana ni naogopa hata kukwambia hata siri nyingine kweli.
Ah, kwa mimi kinyago natisha au sio? Udogo kavu ujue, sema sikia. Yule itakuwa mmempeleka huko au yule kaenda kuoa, kaoa au wewe ndo unaifaa unakaa hapa. Sasa sikia. Yule itakuwa nyinyi mmemtia mimba, ni hapo ndo mmemsafirisha huko. Sasa nakwambia hivi. Yaani nyinyi mnataka kuleta mimi mhaki. Elewa? Yaani mimi taarifa zote mimi mnanipa. Hapo sasa hivi sasa sikiliza, yule si wameenda kwao, umebaki wewe. Hapa sheria hii. Dada deki, hapa sheria moja tu. Hela yangu ya maji, hela umeme, usafi. Kama huwezi kufanya usafi nini, unanipa ganji yani, unanichikichia mimi ile natulia na kuwa mpole. Wewe hapa uko peke yako, mimi nataka mazingira ya umeme, mazingira hela ya maji.
Usafi mimi dada yangu dada hapa Damina hapa nampaga hela anisaidia kwenye usafi.
Kwa hiyo maana unataka kuniambia huyu kiazi huyu ndo anachukua hela, yeye riziki na maisha yake, au sio? Unampaje yule naye yule kavu tu naye yule naye anatamani, yaani anatamaki no money. Yule vipi kwani yule? Ana shida gani kwani? Yeye ndo mwenye nyumba. Analeta ziki yule za ajabu yule. Ah, sasa mimi nitampa utajiri. Yesu analeta ziki, mimi nitampa utajiri. Basi baridi. Yesu anataka utajiri. Fresh, haina noma, mimi nitampa utajiri.
Haina noma mwanangu. Yaani hivyo nishamaliza. Sema ndio hivyo yani. Wewe zingatia masuala hapo nini safi. Sema nini, sikiliza. Sasa mimi nataka nifanye mazingira fulani hapa. Nipike pike kidongo hapa cha kimtindo nini kile. Sasa mimi hapa nataka nifanye mazingira fulani nini? Nataka nikoroge vitu mazingira ile ya dongo yani. Sema kama vipi nigonge hapa mazingira fulani. Ila wewe nini? Sema nini? Kama ona nani unaunga nini baridi wewe kalete nini tungeunga au kama una hela kidogo tuchanga changa nini tupige donei hapa. Sana tu. Change change chochote nini safi yani. Toe dongo nini tugonge au sio?
Sawa, ngoja nipange mazingira ndani.
Ah, baridi fanya fasta mwanangu ili tung'ate. Basi poa mwanangu, fanya hivyo yani.
Haya.
Hii mida ya kung'ata hii. Sema nini? Sikia sasa. Huko wewe hata kama una mkaa nini baridi tu. Kama unaunga sema kama unaunga nao fresh. Wewe lete. Hata una vimchuzi mchuzi nini vya jana baridi tu. Wewe usiwaze wewe. Yaani hata kama kuna viharage harage vimebaki nini wewe lete. Tofauti mazingira fulani nini hii sana tu unga nini wewe lete tu.
Haya.
Ah, poa poa. Hapa kama ulambi uchezi. Hapa lazima ulambe afu unacheza. Yaani nishasema hivyo hapa sio unaleta maisha ya kishua huko na nini. Hapa mna maisha ya kishua, hapa maisha ya ugumu sana tu babu. Wewe vipi wewe? Tunapiga piga hapa, tunaungaunga nini baridi, tunazamisha mbichi nini safi. Takuleta maisha ya kishamba hapo. Sasa usilete maisha ya kishua, maisha ya kishua kwenu huko.
Lumo, najua unapitia wakati mgumu sana mpenzi wangu, na sijatarajia kama itatokea yote haya, ila ipo siku yataisha mpenzi wangu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Boda boda nipeleke na buku mie.
Vipi tena mjomba? Ah, matatizo mengi haya, unajua sisi vijana.
Nielewi vipi baba Suzi? Momozesha mwanao.
Suzy, Bonge la movie, Suzy.